Katika hali isiyokuwa ya kawaida usiku wa kuamkia hii leo, watu wasiojulikana wameiteketeza kwa moto milima miwili ambayo ni hifadhi ya serikali wilayani Magu mkoani Mwanza. Aidha, watu hao wameihujumu miundombinu ya shirika la umeme nchini TANESCO ikiwemo nguzo za umeme pamoja na minara mitatu ya kampuni za simu. Hata hivyo, mkuu wa wilaya Magu mkoani Mwanza Bwana Salum Abdallah Kali amewaonya vikali watu hao na kuagiza watafutwe na kutiwa mbaroni mara moja ili sheria ichukue mkondo wake.
Cha Shinembo, kitongoji cha Dindiani A na B. Kama mnavyojionea, mlima huu umechomwa moto wote, na hapa pembeni yangu kuna mitambo ya minara ya kampuni za simu, lakini pia kuna miundombinu ya TANESCO inaoleta umeme hapa. Mnaweza mkajionea uharibifu ambao umejitokeza hapa. Baadhi ya wananchi wasio waaminifu wamekuja kuchoma moto mlima huu. Unapochoma moto kwenye mlima, hapa kuna viumbe hai, lakini haya ni mazingira. Tuna rasilimali zetu ziko hapa. Mlima huu unasimamiwa na serikali, sio mtu binafsi, na hakuna mtu binafsi anayemiliki mlima wala mto wala vitu vinavyofanana na hivi. Lakini leo hii tumeshuhudia uharibifu mkubwa ambao umejitokeza, na sasa natoa maelekezo. Wenyeviti wa vitongoji wote mko hapa, mwenyekiti wa kijiji uko hapa, mheshimiwa diwani uko hapa, tuko na kamati ya ulinzi na usalama. Hivi ninavyozungumza, tunawatafuta wote waliochoma moto eneo hili, na tutakapowakamata mkono wa sheria utakuwa juu yao. Hatutamvumilia mtu wa namna hii. Na katika wilaya hii ya Magu ninayoiongoza mimi yenye kata 25, vijiji 82, vitongoji 508, marufuku mwananchi yoyote kuchoma moto mlima, iwe msitu, iwe eneo lingine lolote lile, marufuku, kwa sababu hapa tunaharibu mazingira, tunahangaika na kupanda miti, tunahangaika na kutunza misitu, tunahangaika na kuhifadhi nyasi, na kila siku mnalalamika kuhusu malisho, na bado leo mnaendelea kufanya uharibifu. Hatutakumvumilia mtu yoyote, na kuanzia leo naendelea kusisitiza, nisingependa kuona mwananchi yoyote anajihusisha na haya, iwe mwanzo na mwisho, lakini tutambaini aliyefanya kazi hii ya uharibifu. Kuna uharibifu mkubwa umejitokeza hapa. Leo mnahangaika na kusema tulete umeme kila kitongoji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha kuhakikisha kila Mtanzania apate umeme, anufaike, ili maendeleo yanayotokana na nguvu ya umeme ipatikane kwenye maeneo yale. Alafu leo tunakuja kuharibu miundombinu kama mnavyojionea hapa. Nyaya zimechomwa moto, nguzo zimeanguka, zimechomwa moto kwa sababu ya mtu kuja kuchoma mlima hapa. Ni marufuku, na mtendaji huko hapa wa kata tunamtafuta kuanzia leo, na timu yangu imejipanga vizuri, na tutawakamata waliofanya hivi. Hatutawafumbia macho, tutakwenda nao sambamba, hatutakubali.
Hili jambo sio sahihi sana, lakini pia mkuu wa wilaya mimi nikuhakikishie kwamba si leo hii tumeanza kuchukua hatua, na kuna baadhi ya mlima mwingine umechomwa kitongoji cha Mwashi. Baadhi ya wale ambao kidogo walihusika walibainika bainika tuliwaita ofisini, ni kama siku mbili tatu zimepita, na nilimuita bwana Miti akaja, mtendaji wa kijiji, tukawaita tukakaa nao kwa mahojiano kwamba mnasadiki kwamba mmechoma mlima, ni kweli? Lakini wakasema sisi hatujahusika. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, na sisi hiki kitendo kwa kweli hakitufurahishi. Tumeshaanza kuchukua hatua. Ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Kahangala taarifa hizi zipo, bwana msitu tulikuwa naye. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, hili jambo kwa kweli kama unavyojionea unajionea, lakini pia viongozi wote tulioko mahali hapa ni jambo baya sana. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema kwamba kwa kweli hili jambo endelea kutusaidia. Na wewe unapozungumza ni sauti ambayo kila mwananchi anaweza akasikia na akaokopa. Lakini sisi ambao tuko mahali hapa leo, watu naweza nikasema kidogo waga wanaona kama wametuzoea zoea. Unapotamka jambo wanaona ni kama masiara fulani. Lakini ukitamka wewe kama DC, nadhani hiki kitu kinaweza kikakoma. Nikushukuru sana, asante.
Kutoka kijiji cha Shinembo, tarafa ya Kahangala wilayani Magu mkoani Mwanza, Sebastian Salum, Smile Media.